Okay, kama kawa tunaendelea na steam bado imeendelea kuwa pale pale, unaambia steam haijakata kabisa kwa sababu uko Planta Media na stories zote ambazo zimeendelea kukick zaidi ama kupop zinapatikana kupitia pande hizi hizi za Planta Media. Na kama bado hujasubscribe na kugonga kengele, basi hilo ndio jambo la msingi. Bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, lakini vile usisahau kugonga kengele yako ili uwe wa kwanza kabisa kupata ule mdundo kwamba yo kuna kitu kimedondoka kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Naenda kwa jina la TUPY, nizungumze tupi, alafu kila kitu kinakuwa kinaendelea kuflow vizuri zaidi kwa sababu niko kwa ajili ya kuletea zile zote ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Unaweza ukamwita kama Tanasha Donna, mrembo ambaye mziki wake alivyoanza wengi zaidi walifikiria anafanya mziki tu kwa kujiburudisha kwa sababu ya kazi ambayo alikuwa anaifanya. Tunafahamu Tanasha Donna alikuwa ni mtangazaji kupitia radio huko inapatikana Nairobi, Kenya, na mwisho siku aliingia kwenye mziki baada ya kuwa na mahusiano na msanii mkubwa zaidi kutokea hapa Bongo Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. So hii ilionekana ni kama kisababu tu ambacho Tanasha Donna aliamua kujisogeza kwenye mziki, na wengine wakafika mbali zaidi. Hata ngoma yake ya kwanza radio kufanya vizuri, waliamini kwamba ni ngoma ambayo alipata support kubwa sana kupitia kwa label ya WCB, unaweza kusema kupitia ukaribu ambao alikuwa nao pamoja na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz. Lakini amini ya kwamba kipaji ni kipaji, na kama mtu amepanga kufanya kitu basi lazima ataweza kufanikiwa. 2020 ni mwaka mwingine kabisa ambao Tanasha Donna ameamua kuja kivingine kabisa kupitia mziki ambao yeye amekuwa akiufanya baada ya uzinduzi wa Donatella EP, lakini vile baadhi ya ngoma mbili tatu kutoka Donatella EP kutoka, basi rasmi kabisa Tanasha Donna ameka alert kwamba kuanzia wiki hii zile ngoma ambazo zilikuwa zinapatikana kupitia Donatella EP zitaweza kudondoka. Hapa nazungumzia ngoma ambazo zitakuwa na vichupa ndani yake. Kuna ngoma kama ambayo ameshirikiana na Khaligraph Jones kutokea huko, kuna ngoma ambayo ameshirikiana na mpenzi wake Diamond Platnumz, na kuna ngoma ambazo pia amefanya yeye mwenyewe kama Tanasha Donna bila kushirikiana na msanii yoyote. Na ile ngoma ambayo vile vile ilibang zaidi ama kubamba, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Lavi, ngoma akiwa ameshirikiana na mwanamuziki kupitia kwa lebo ya WCB, hapa namzungumzia Mbosso Khan. Kwa hiyo ameendelea kuweka wazi kwamba mzuka wake wa kimuziki 2020 umeendelea kuja juu zaidi. Hii ni baada ya msanii huyu Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram kuposti kitu ambacho amekuwa anaelezea swala zima la ngoma zake mpya kutoka kwenye Donatella EP, yaani ngoma ambazo hatujawahi kuzisikia ama kuzitazama, lakini ngoma ambazo kwa mara ya kwanza kabisa zitapata kusikika ndani ya 2020. Aliandika hivi nikinukuu kupitia ukurasa wake wa Instagram, subscribe to my YouTube channel, got some hit in dropping this week. Alafu akamalizia na kimoji fulani vicha kopa. So kwa wale wenzangu ambao kidiza fulani ngali inako inachapa pembeni, alichoandika hapa ni kwamba ameambia watu waende kwa subscribe kupitia YouTube channel yake, yani kwamba wiki hii kuna kitu ambacho ameweza kusema kuna mzigo ambao utadondoka kupitia YouTube channel yake ndani ya wiki hii. So in case kama hujafahamu, ni kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili, mkwaju kutoka kwa Donatella EP unaweza ukadondoka rasmi kabisa. Mambo ambayo amekuwa akionekana sasa hivi ni kwamba Tanasha Donna pamoja na mpenzi wake Diamond Platnumz ambao walionekana Naivasha, Kenya kuwa busy sana na kula bata, lakini vile vile unaambiwa bata hili lote pia lilikuwa ni suala zima la kuendelea kufanya kazi ya kimziki. Ndio maana Tanasha tangia alipoenda kupitia Donatella EP uzinduzi wake hakuamua kurudi Bongo, yote alikuwa bado anaendelea kuseti mipango suala zima la kutengeneza video mbalimbali za ngoma zake hizo ambazo zimetokana kwenye Donatella EP. Kwa hiyo rasmi kabisa alert mpya imetolewa kwamba kuanzia sasa hivi ndani ya wiki hii Tanasha Donna anadondosha mkwaju wake, na kitu ambacho kimeendelea kutupa alama nyingi zaidi za kuamini kwamba mkwaju huu ambao unakuja wiki hii ni mkwaju ambao Tanasha Donna aliamua kushirikiana na mpenzi wake Diamond Platnumz. Ameamua kufanya hii kama ngoma pili baada ya ile ngoma la Via ambayo ameshirikiana na Mbosso Khan all the way kupitia record label ya WCB. So kidesign fulani sasa hivi Tanasha ameamua kuja na zile ngoma ambazo alishirikiana na wanamuziki kutokea Bongo, alafu akiamua kutoa tena ngoma zingine ambazo ameshirikiana na wanamuziki kutokea Kenya, alafu zingine zitafuatia ni zile ngoma ambazo amefanya yeye mwenyewe kama standalone msanii. By the way, ngoma hii ambayo amefanya na kwamba kushirikiana na Diamond Platnumz ni ngoma ambayo watu wengi zaidi wanatamani kuisubiria kuiona, kwa sababu ni ngoma ambayo kwa mara ya kwanza kabisa iliperformiwa usiku wa tarehe 31 mwezi wa kwanza 2020 ndani ya uzinduzi wa Donatella EP, na Diamond Platnumz tunafahamu hakuwepo eneo la tukio. So wengi zaidi wanatamani kuona kupitia ngoma hii, kupitia video hiyo, nini hususan ambacho kitaweza kuonekana, ukizingatia kwamba Diamond Platnumz Tayari alishawahi kuwa na wasichana wake ama wanawake wake, nazungumzia kama video vixen kupitia ngoma yake. Lakini kwa upande huu sasa hivi ni ngoma ambayo Diamond Platnumz ameshirikishwa ama ameshirikiana pamoja na mpenzi wake, yani kama watu ambao wamekuwa wakiimbiana. Tanasha ataimba, lakini vile Diamond Platnumz ataimba. Ni vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitamaniwa kuonekana kupitia ngoma hii ambayo inapatikana kupitia Donatella EP. Lakini vile vile kumbuka Diamond Platnumz akaamua kupost pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliamua kupost hivi na sikumbuka siku mbili tatu zilizopita kwamba ameamua kuja na ngoma kali zaidi ndani ya 2020, na akaandika vile vile they don't know what's coming, yani kuna kitu ambacho kinakuja alafu watu hawakifahamu. So huenda ile boma ambalo limesukwa kati yake pamoja na Tanasha itakuwa ni ngoma kali kabisa ambayo itafunika ndani ya 2020. Alafu ukichukulia serious zaidi, Tanasha Donna ni mwanamuziki ambaye kwa upande wa Kenya amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya bado muziki wa Kenya kuendelea kuwa kwenye mstari. Ukiingilia sana sana kwa upande wa wanawake ambao wamekuwa wakifanya burudani hii ya kimuziki, Tanasha Donna sasa hivi ndo amekuwa ni mwanamuziki yule ambaye anasikika zaidi. Tulikuwa tumezoea kusikiliza wanamuziki kama Amani, Avril, lakini sasa hivi Tanasha Donna ndio msanii ambaye ameendelea kufanya poa zaidi na kukubalika ndani ya Afrika Mashariki kiujumla. Labda tu nikuibie siri mbili tatu kuhusiana na ngoma hii ambayo inakuja kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Ngoma hii ina mandhari karibia tatu, yani mandhari za kibongo ambazo zinapatikana Zanzibar kama vile ambavyo walikuwa wanaonyesha kupitia ukurasa wa Instagram wa watu hao wawili, nazungumzia Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Walikuwa wanaonyesha sehemu ambazo walishoot ngoma hii ambayo inakwenda kwa jina ambalo Tanasha Donna alilipa kama jina fulani bila kimapenzi kutoka kwenye EP hiyo ya Donatella EP. Lakini vile vile mandhari nyingine ni mandhari kutokea Naivasha, Kenya, ambaye kumbuka pia Tanasha Donna aliweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba hicho kipande pia ambacho alikipost kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kipande ambacho pia kitasikika ama kitatazamika kupitia ngoma yake hiyo ambayo ameamua kushirikiana na mpenzi wake Diamond Platnumz. Ngoma ni ngoma ya kimapenzi, ama ni ngoma ambayo pia ni kama wapenzi wanakuwa wakiimbiana, kuaminishana kwamba hawatoachana, ni zingine kama hizo. Na hizi ni ngoma nyingi sana ambazo tumeshawahi kuzisikia mara nyingi, lakini utofauti wa ngoma hii ni kwamba ngoma hii imekuwa na uhalisia mwingi zaidi, kwa sababu ukizingatia cha kwanza ni wapenzi ambao wameamua kuimbiana, alafu vile vile ukija kwenye suala zima la video production inaendelea kutuonyesha kabisa kwamba ni ngoma ambayo itakuwa ni kali kabisa, kwa sababu mandhari za ngoma zimeendelea kuonekana ni mandhari kali kabisa. Alafu Tanasha Donna ukizingatia ni mwanamuziki ambaye yuko trending sasa hivi kupitia Kenya, alafu Diamond ni msanii ambaye anakubalika zaidi kupitia barani Afrika. Mara nyingi sana msanii Diamond Platnumz amekuwa shirikiani na wanamuziki wa kike. Mnaweza kusema wanamuziki wa kike wamekuwa hawamshirikishi Diamond Platnumz, lakini inawezekana ni kama challenge fulani hivi ambayo imekuwa ikitokea. So Tanasha Donna ameendelea kuonekana kama ni mtu ambaye amejaribu ama ni mtu ambaye aliamua kuingia kwenye muziki alafu akaamua kupita na design trending nzima ya kimuziki. Sasa hivi ukizingatia Diamond Platnumz kupitia Afrika Mashariki ndio mwanamuziki ambaye amekuwa akitrend zaidi ama ni mwanamuziki ambaye anafanya poa zaidi kupitia burudani hiyo ya kimuziki. So far Tanasha Donna akaona hii ni bonge moja la fursa, yani kupita na Diamond ambaye amekuwa na trend zaidi ama anafanya muziki mkali kupitia bongo, lakini vile amekuwa anaendelea kukubalika kupitia Afrika Mashariki. Huenda collab yao hii inaweza ikamuinua zaidi kupitia muziki ambao yeye amekuwa akiufanya. Ukizingatia collab ama vile vile ukaribu ambao Diamond Platnumz amekuwa akiutoa kwa Tanasha Donna na ile love ambayo amekuwa akiitoa kuonyesha kusupport kazi yake kimuziki, hii inaendelea kumtia moyo zaidi Tanasha Donna. Ndio maana collab hii imeendelea kuonekana ni bonge moja ya collab ambalo inaweza ikazua vitu vingi zaidi kimziki ama fursa nyingi zaidi kimziki ndani ya mwaka 2020 kupitia mwanamuziki huyu Tanasha Donna. Amini ya kwamba kuna wanamuziki wengi sana ambao wao pia kupitia tu collab ambazo walizifanya na msanii Diamond Platnumz walipata umaarufu mkubwa zaidi. Moja msanii ni Harmonize ambaye ngoma yake inakwenda kwa jina la Bado. Ni ngoma ambayo ilimpa umaarufu mkubwa zaidi kwa sababu tu ya kushirikiana na msanii huyu Diamond Platnumz. Msanii mwingine ni Rayvanny kupitia ngoma ya Tetema ambayo vile vile baada ya kushirikiana na Diamond ngoma hii ilipata umaarufu mkubwa zaidi. Na ukirudi nyuma kidogo, ngoma ya Salome ambayo Diamond Platnumz aliamua kumshirikisha msanii wake na mzungumzia Rayvanny, ngoma hii pia ilipata umaarufu mkubwa zaidi. So Diamond Platnumz amekuwa na kinyota fulani ambacho either msanii akiwa anapita nacho anaweza akafanya vizuri zaidi. Na tuna maana tunaendelea kuamini kwamba Tanasha Donna ndani ya 2020 kwa sababu amejaribu kufanya mziki na bonge moja legendary katika hapa Tanzania, lakini vile amepata bahati ya kuwa karibu naye na kufanya naye ngoma, basi huu pia unaweza kuwa ni mwaka wake na yeye pia kushine zaidi kupitia nyota hii hii ya msanii huyu Diamond Platnumz kutokea hapa Tanzania.
Vile vile zile flow za ngoma za Tanasha Donna, inazungumzia kuanzia Radio na Easy kaja ila Vio kupitia album yake mnaweza kaita short EP yake kupitia Donatella EP, ni flows fulani hivi za muziki ambao umekuwa unabadilika zaidi. Yaani ukianza na Radio ni ngoma ambayo ilikuwa ya bang bang, ni ngoma kama ilikuwa ya rapper, ni ngoma ambayo ilikuwa kama ya Afro East fulani. Alafu ukija kwenye hii ngoma ambayo alikuja kuitoa na Easy, ni ngoma ambayo ilikuwa inasikilizika na ngoma ambayo pia ilikuwa inachezeka. Alafu ukija La Vie ni ngoma ambayo ilikuwa inaua kabisa na msimu wa Valentine. Yaani nazungumzia ni ngoma ambayo ilikuwa inahusiana na swala zima la kimapenzi. This time ngoma yake ambayo ameamua kuja kuitoa, ngoma ambayo anakuja kuidondosha wiki hii ambayo ameamua kushirikiana na msanii Diamond Platnumz, ni ngoma ambayo pia ya kimapenzi, lakini hii inaonekana kuwa tofauti kidogo na La Vie. Yaani kwamba La Vie ilikuwa kimapenzi lakini ilikuwa inaimbika na watu wengi zaidi. Hii ngoma huenda ikawa ni zile ngoma ambazo kama kina Celine Dion ambazo wamekuwa wakizifanya. Huu ni mziki ambao watu wengi wamekuwa wakiukataa, lakini amini ya kwamba Tanasha Donna ameamua kurudisha tena mziki huu, alafu ameamua kurudisha kwa kolabo kali kabisa ya kushirikiana na mpenzi wake ama msanii mkubwa zaidi ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Unaweza ukadondosha comment yako, unaamini kabisa ngoma hii ama ujio ngoma hii kati Diamond pamoja na Tanasha huenda ikaharibu kabisa ama ikafanya mafanikio makubwa zaidi katika mziki ambao Tanasha Donna ameamua kuwekeza ndani ya 2020. So mimi naitwa Tupi, unaweza kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yako ya Plant Media na kuweka kengele ili uendelee kuwa kwanza kabisa kupata kila kitu ambacho kinakuwa kina mashup kupitia hapa Plant Media.